Dakika chache kabla ya kifo changu. Karibu mpenzi msikilizaji wa simulizi nzuri kabisa zenye kukuelimisha na kukuburudisha kutoka hapa Simulizi Club. Mimi ninaitwa Ibrahim Hussein ninayekusimulia mkasa huu nikiwa nimedhaminiwa na Simulizi Club. Nambari zetu za simu ni 0743 217 523. Basi nikuombe uweze kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili uweze kutupa sapoti nasi kwa ajili ya kukuletea mikasa mingi iliyokuwa mizuri yenye kukupa burudani na hata ile yenye kukufundisha na kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Sauti usikiayo hapa ni mimi Ibrahim Hussein na hii ni Simulizi Club, dakika chache kabla ya kifo changu. Ninaandika haya huku mtiririko wa matukio mengi yaliyotokea baina yangu na wewe yakinigonga kichwani mwangu. Ninaukumbuka ule wakati ambao tulikuwa pale katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati ambao tulikuwa ni vijana wenye matarajio makubwa sana siku za usoni. Ukiachilia mbali ukata, ucheleweshaji wa fedha za kujikimu sanjari na lapsha za kila siku tukiwa pale mlimani, hayo hayakukufanya uangukie kwa mapedeshe kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wanafunzi wengi wa kike. Urembo wako hukugeuza kuwa mradi wa kujipatia fedha. Ni wewe ulinifundisha kuwa penzi halinunuliwi kwa fedha. Ulisema kuwa mtu anaweza kununua mwili kwa thamani ya pesa vile awezavyo, lakini katu hawezi kununua moyo wa mtu. Ninakumbuka sana ule wakati wote ulionisisitiza kuwa unahitaji penzi la kweli na la dhati kutoka moyoni mwangu. Ukaongeza kuwa unahitaji furaha na faraja, kwani ndio mambo muhimu sana uliyoyapa kipaumbele katika sehemu ya maisha yako. Tangu nyakati zile nilikuweka sehemu muhimu sana ndani ya moyo wangu, sehemu ambayo hata mama yangu mzazi sikuwahi kumuweka licha ya kumpenda sana mama. Nafsi yangu ilikiri kuwa wewe ndiye mke wa ndoto zangu. Wa ndoto. Ilikuwa ni fahari kubwa sana kuwa na mwanamke mwenye akili timamu na fikra pana kama wewe. Ninakumbuka kile kipindi ambacho tuliumaliza mwaka wa kwanza salama, tukaingia katika mwaka wa pili na hatimaye tukaingia katika mwaka wa tatu. Ninauchukia sana, ninauchukia sana ule mwaka wa mwisho Salma, mwaka wa masomo yetu pale chuoni, kwani ulikuwa ni mwaka niliopoteza dira ya maisha yangu kwa ujumla. Lo, ama kweli alipangalo Mungu mwanadamu katu hawezi kulipangua. Msemo huu ninahisi labda wahenga walinitungia mimi na nafsi yangu ili kuweza kuikamilisha historia ya maisha yenye kuniumiza sana Salma. Salma, mapenzi yanauma. Mambo yote mabaya yaliyoweza kunitokea yalisababishwa nawe Salma. Mambo yalianza kuvurugika pale ulipoanza tabia ya kutoka out kila mwisho wa wiki. Lucy na Mayasa walishika sana akili zako, walikuendesha vile wanavyotaka wao. Mkaenda disco pamoja, mkanywa pombe, mkavuta sigara na kucheza mziki huku ukishikwashikwa kiuno chako na walevi. Kwa kweli tangu siku ya kwanza nizipate taarifa juu ya tabia hizo mpya ulizokuwa nazo, tabia zilizokuwa mbaya, tabia ambazo sikuwahi kukuona nazo Salma, nilihuzunika sana nafsi yangu. Kimsingi ni kwamba sikukubaliana nazo kabisa, nilikataa katu katu. Nikadai ya kwamba Salma wangu hawezi kuyafanya yote hayo. Nikaiambia nafsi yangu, hapana, usisikilize maneno ya kuambiwa, yaruhusu macho yako yawe shuhuda wa hayo yote ambayo unaelezwa na hao marafiki zako wanafiki. Nilimuona mbaya kila mtu ambaye alinipa habari zako zilizokuwa za kweli kabisa za matukio mabaya uliokuwa ukinifanyia, usaliti wa waziwazi, Usaliti bayana Salma, niliwakatalia mimi, kwani nilikuwa nakupenda Salma. Ukinzani baina yangu na wewe ukaanzia hapo, kwani yule Salma niliyekuwa nikimjua mimi hukuwa wewe tena. Uligeuka na kuwa kiumbe wa ajabu sana. Nilijipa moyo kuwa huenda labda ni shetani tu amekupitia. Hata hivyo nilichoka uliponihakikishia kwa mdomo wako kuwa eti huna shetani wala huna jini anayekutuma kuyafanya uyafanyayo. Ukasema kwamba unayatenda kwa usimamizi wa utashi wako uliokuwa sahihi kabisa. Nikikaa na kufumba macho, taswira ya lile tukio la fumanizi linapita akilini mwangu. Loh, aisee, siwezi hata kusahau siku nilipokufuma sebuleni kwako mkiwa mnafanya mapenzi wewe na yule mhadhiri kijana wa idara ya lugha na fasihi ya Kiswahili pale chuoni. Iliniuma mno. Sikuwa na la kukufanya siku ile, si ndivyo? Zaidi ya kuchukua maji ya baridi ndani ya jokofu na kukumwagieni, kisha nikaondoka nikiwaacha mkitapatapa kwa kihoro. Niliumia mno na nilichukia sana. Ajabu, ndani ya chuki hiyo kulikuwa na sauti fulani iliyoniambia, bado moyo wangu nakuhitaji Salma. Sauti hiyo ilikuja kama masihara, ikagonga kichwani mwangu. Taswira ya sura yako nzuri ikawa haibanduki akilini mwangu. Nikawa nalikumbuka penzi lako tamu la nyuma, bila kutegemea nikajikuta na kumisi. Nilikufuata na kukuomba tuyasahau yote ya nyuma na tuanze upya. Ulinikatalia Salma. Nikakubembeleza na kukuomba sana msamaha, kana kwamba ni mimi ndiye niliyekukosea. Na baada ya kukubembeleza kwa muda mrefu sana, hatimaye ulinikubalia tukarudiana. Tangu siku hiyo nimegeuka kuwa mtumwa wa mapenzi juu yako. Nafsi yangu ilikiri kabisa kuwa wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Lakini cha ajabu, huu moyo Salma, moyo ulikuwa mgumu sana kubanduka kwako. Penzi lako liliutafuna sana mwili wangu, nikabaki mifupa, nikawa kichekesho. Uliniburuza vile ambavyo ulikuwa ukitaka, kwa kuwa ulijua kwako sijiwezi. Kweli Salma, nilikuwa sijiwezi mama. Nilikuwa sijiwezi hata ile methali isemayo kila mchuma janga hula na wakwao, nikawa nimeisahau. Ghafla ulianza kuugua kikohozi cha mara kwa mara, ukaharisha na kutapika. Tetesi zikaanza kuzagaa kuwa ulikuwa umeukanyaga miwaya. Siku niliposikia uvumi ule niliogopa mno. Niliamini janga hilo lipo kwangu pia. Nikakaza roho na kwenda Angaza kwa ajili ya kupima. Salma, ninapoyaandika maneno haya nipo hoi sana kitandani mwangu kutokana na tatizo la shinikizo la damu nililolipata baada ya kupokea majibu yangu kwenye kituo cha Angaza. Majibu yalionyesha dhahiri kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lo, umeniua Salma. Ndoto zangu sasa zimegeuka kuwa historia ambayo sina pa kuisimulia. Nimsimulie nani mimi? Nipo hapa kitandani, machozi yakinitoka. Taswira ya mwisho wangu inagonga kwenye ubongo wangu kila dakika. Nafikiria sehemu itwayo mochwari. Nawaza mwili wangu utakapohifadhiwa kwenye majokofu yenye baridi kali. Zaidi ya yote nalifikiria kaburi langu. Kwa kweli moyo wangu udhoofu hali Salma. Sitaki kukulaumu wewe Salma, wala sina chochote kile cha kukufanya. Huu ulikuwa ni uhayawani wangu mwenyewe. Madhila haya kwa sasa ni yangu mimi na wazazi wangu pekee. Zaidi ya yote niseme tu nimekusamehe, ingawa sintakusahau Salma kamwe. Moyo wangu pamoja na fikra zilizopo katika ubongo wangu havitakusahau. Funzo: ziko nyakati ambazo Mungu huvunja miili yetu ili kuokoa roho zetu. Nyakati nyingine Mungu huvunja mioyo yetu ili atufanye upya. Mara nyingine huruhusu maumivu ili kutuimarisha zaidi, na anaweza kutuletea kushindwa katika yale tuyapendayo ili tujifunze kunyenyekea.
Wakati mwingine anaweza kuondoa kila kitu kwetu ili tujue thamani ya alichotupatia. Twapanga mipango mingi sana, lakini ukweli ni kwamba twaishi kwa neema ya Mungu tu, na si kila tushindwalo kwamba Mungu ametuacha. Hapana, hicho ni kipimo cha imani zetu juu yake. Mpendwa, haijalishi mapito gani unayoyapitia, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Mwite yeye katika shida zote ambazo unazipitia. 0743217523. Niite Ibrahim Hussein kutoka hapa Simulizi Club. Asante, bonyeza kitufe kilichoandika neno subscribe ili upate mikasa mingine mingi sana yenye kukuburudisha na kukuelimisha.